Wakati nikiwa naandaa somo ambalo ndio kufundisha katika siku ya leo, niliamua kuweza kufanya utafiti mmoja mdogo sana kuweza kuelewa kwamba ni watu wangapi ambao duniani wanamiliki simu. Na katika utafiti huu ambao niliweza kufanya, niligundua kwamba kuna zaidi ya watu bilioni 5 duniani ambao wanatumia simu, na katika idadi hiyo ya watu bilioni 5, nusu yake watu wanatumia smartphone. Sasa swali ambalo lilikuja katika akili yangu ambalo vile vile ningependa kuuliza naomba unasikiza katika siku leo ni kwamba ni namna gani watu hawa bilioni 2.5 unanufaika nao kwa kitu ambacho unakifanya. Lakini vile vile ningependa kuuliza mwenyewe swali kwamba ni namna gani unatumia simu yako kuweza kuwa asset katika maisha yako, kwamba iweze kuongeza thamani fulani katika maisha yako in terms of money, in terms of creating a strong brand kwa kitu ambacho unakifanya. Kwa sababu idadi kubwa sana watu kwa sasa hivi tuna own expensive phones, lakini at the end of the day zile simu zetu hazina mchango wote katika maisha yetu, haswa kwa shughuli ambazo tunazifanya. Sasa tuachane na mada hiyo. Katika siku ya leo nataka uweze kuongezea kitu fulani kupitia simu ambayo unayo, kwamba nataka uweze kufundisha hatua 6 za kupitia kufanya mauzo kwenye simu yako. Sasa namaanisha somo hili tena kumlenga wewe ambaye una biashara, wewe ambaye una shughuli ambayo unataka uweze kuingizia fedha. Ni vitu gani, ni hatua gani ambazo unapaswa kuweza kuzifanya pindi unapotaka kwamba simu yako iweze kuongezea mauzo? Haswa nitalenga katika masuala ya kuweza kupigia watu simu, kwamba una contact list, nataka zile katika contact list yako uweze kupata prospect ambao unaweza kutransform kuweza kuwa customer na mwisho wa siku kuweza kuongeza mauzo katika biashara ambayo unaifanya. Sasa watu wengi huwa tunafeli sana linapokuja swala la kupigia mtu simu na namna kuweza kuongea naye na kumtransform aweze kuwa customer katika biashara yako, tuna lose confidence. Watu wengi ambacho kinatufelisha katika ile ni kwamba hatuna confidence ya kuweza kuongea na watu, lakini vile vile ile confidence ambayo tunaikosa kwa sababu unakuta kwamba hatuna maarifa kuweza kuelewa nini cha kufanya kuweza kumtransform prospect kwenda kuwa customer katika biashara ambayo unaifanya. Sasa leo nataka kushirikisha hatua 6 za kupitia kufanya mauzo kwenye simu yako, hasa unapompigia mtu au ukiwa na contact list and then unataka kuweza kuongea na watu uweze kufanya presentation ya biashara ambayo unayo. Hatua ya kwanza kabisa, fanya kwanza tafiti kwa yule ambaye unataka kuongea naye. Kabla ya kuweza kumpigia mtu simu, fanya tunasema kwamba pre-call preparation. Uweze kuwa na maandalizi kabla ya kuweza kumpigia yule mtu ambaye unataka uweze kumtransform kutoka kwenye prospect kwenda kwenye customer katika biashara ambayo unaifanya. Kuwa na ile short profile ya mtu mwenyewe, ikiwezekana tafuta namna yote angalau uweze kumfahamu yule mtu. Kama kwenye mitandao ya kijamii, jaribu nenda kwenye mitandao ya kijamii muangalie yule mtu, umsome yule mtu, umuelewe vizuri. Kama ni kwenye Instagram, kama ni kwenye Facebook, mtandao ambao unatumia, fanya research uweze kumuelewa yule mtu ambaye unataka kuweza kumpigia simu, ambaye unasema kwamba ni ideal customer kwako, ataje kwa ni ideal customer kwako, uweze kumuelewa vizuri. Na nikupe mfano mmoja ambao utakuwa ni mwepesi kuweza kuelewa nini umuhimu kuweza kufanya research. Nakumbuka vile vile kuna utafiti mmoja ambao unaweza kufuatilia, na utafiti ulifanyika mwaka 2012 katika makampuni makubwa na madogo, kwamba wali invest more than $8 billion kwa ajili ya kuweza kufanya market research kwa watu mbalimbali ambao wangekuwa ni wateja katika biashara zao. Yaani makampuni makubwa na madogo yaliweza kuinvest more than $8 billion kwenye kufanya market research. Ina maana kuweza kuelewa wale ambao wamelenga katika biashara yao. Kwa sababu kuna kitu kimoja kinaitwa customer behavior, haiwi constant, inabadilika. Na wewe as a salesperson katika biashara ambayo unaifanya, ili uweze kufanya mauzo yako vizuri, ni lazima uweze kuwa flexible katika kitu ambacho unakifanya. Sasa you cannot be flexible in your business endapo hauelewi wale ambao unawauzia, endapo hauelewi tabia za wale ambao unawauzia. Kwa hiyo lazima uweze kuwafahamu vizuri na uweze kuinvest angalau kuweza kufanya research, kuweza kuelewa jinsi tabia zao zinavyobadilika katika matumizi ya bidhaa au huduma ambazo unakuta kwamba wanazitumia. Ndio maana nakwambia mara ya kwanza, hatua ya kwanza, pindi unapotaka kuweza kumpigia mtu simu, uweze kufanya presentation ya biashara yako. Cha kwanza kabisa, fanya kwanza utafiti kwa yule ambaye unataka kuweza kuongea naye. Na nitaanza kueleza katika hizi call ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano unataka kufanya nini. Lakini cha kwanza fanya utafiti. Namba 2, zingatia sana kwenye kujua kwanza unatumia nini kwa sasa. Asilimia kubwa ya watu kile ambacho wanakitumia na kiweza na kikawanufaisha katika maisha huwa wanapenda kushare na watu wengine. Kuna wengine ambao wakashare katika mitandao ya kijamii, kuna wengine ambao wanaweza wakashare na marafiki zao. Tafuta namna kuweza kujua kwamba kwa sasa hivi wanatumia kitu gani kutoka kwa competitor gani au kwa mshindani gani katika soko.
Kwa sababu hiki inaweza itakusaidia vile vile kuweza kujua ni namna gani unataka kupresent bidhaa au huduma ambayo una kwa yule mteja ambaye atakayeweza kuwa mteja wako vile vile. Kwa mweza kutoka kwamba mteja ambaye utaweza kumapproach kwa njia ya kuweza kumpigia simu tayari anatumia huduma ya mtu fulani. Sasa ili uweze kumtransform kutoka kule kwa mshindano wako aweze kuwa mteja wako, ni lazima uweze kuona nini ambacho kimemshawishi kwenda kutumia bidhaa ya mshindani wako. Lakini vile vile ili uweze kusaidia kujua ni namna gani utafanya presentation ya huduma au bidhaa uliyokuwa nayo kusudi uweze kumswitch yule mteja wako au yule prospect wako kutoka kule alipo na aje katika biashara yako kutokana na huduma au bidhaa ambayo unatoa. Jua kwanza unatumia nini kwa sasa na utajuaje? Nitakuonesha vile vile katika hatua ambazo zinafuata. Namba 3, jua lengo lako kuu ni lipi kwenye kupiga simu. Jua lengo lako ni lipi. Hauwezi ukapiga tu simu hivi from nowhere na usijue lengo lako ni lipi. Ndio maana nikwambia kwamba kuna umuhimu wa kuweza kujua kwamba first call yako ni kwa ajili ya nini, second call kwa ajili ya nini, third call kwa ajili ya nini. Kwa sababu hauwezi ukampigia mtu siku ya kwanza, prospect wako siku ya kwanza ukampigia simu and then ukataka kuanza kumfanyia mauzo at the same time. Unakuta wakati mwingine ma prospect ambao unawapigia simu ndio siku yako ya kwanza kabisa unaongea nao. Sasa kuna hatua ambazo utakazoweza kuzifuata. Hauwezi ukampigia mtu simu and then ukataka ku make sales. Hicho kitu ambacho hakiwezekani, na ndio wengi tunapofeli kwamba umepata contact ya mtu and then unampigia mtu siku ya kwanza simu, unataka siku hiyo ufanye mauzo. Lazima utafeli katika biashara yako, unaweza ukafanya mauzo. Kuna hatua ambazo utakazoweza kuzifuata ili mwisho wa siku uweze kufanya mauzo kwa hiyo prospect ambayo una. Kwa hiyo jua lengo lako kuu ni lipi kwa kupiga simu. Kama lengo lako kuu kwa kumpigia yule mtu simu ni kutaka kuweza kubuild relationship au ni kutaka kuweza ku make sense, kuna hatua ambazo za kufuata. Kwa sababu kuna mtu ambaye unampigia simu hakufahamu. Kuna mtu ambaye unapigia simu anakufahamu lakini hana details ya bidhaa au huduma ambayo una provide. Na nikwambie kitu kimoja kwamba katika kupigia mtu simu na kufanya sales call kwa mtu, usioneshe kwa lengo la kuhitaji kile alichokuwa nacho sana. Wengi wetu tunapopiga simu kwa maprospect ambao tunao, huwa lengo letu huwa linaonekana, yani perception zetu huwa zinaonekana katika maongezi yetu kwamba tunataka tu hela yule mteja wetu au prospect ambaye tunampigia simu. Lazima call zako unapompigia mtu simu, cha kwanza iweze kuonyesha kwamba unajali tatizo uliko nalo kuweza kumtatulia. You have to provide value. Na provide value ni kwamba kuonyesha unajali tatizo ambalo mteja wako anao, prospect analo, kabla kuweza kutaka yeye kuweza kununua bidhaa au huduma ambayo unao. Kwa hiyo lazima cha kwanza, cha tatu, hatua tatu, jua lengo lako kuu ni lipi la kupiga simu. Namba 4, zingatia sana katika kupangilia maswali yako kwa usahihi kumuuliza. Ndio katika hatua ya pili nilikuwa nakwambia kwamba jua kwanza anatumia nini kwa sasa, je, lengo lako kuu ni lipi la kupiga simu. Sasa hivi vitu vyote, japokuwa hatua namba 3 ni lazima iweze kuwa jukumu lako, lakini namba 2 kwenye kujua kwanza anatumia nini kwa sasa, unaweza ukafanya research kupitia mitandao ya kijamii au unaweza ukafanya research kupitia marafiki zao. Lakini kwa upande mwingine unaweza ukafanya utafiti kupitia yule prospect wako. Na hapo unaweza kujua kwamba anatumia nini kwa kupitia nini? Kwa kupitia maswali, kuuliza maswali na kumsikiliza kwa usahihi. Sasa lazima uweze kuwa na maswali sahihi ambayo utamuuliza yule prospect kuweza kujua anatumia nini na kwa sababu gani kwa mshindano wao katika soko vile vile. Kwa kuwa unapangilia maswali kabla kuweza kumpigia mteja wako au prospect wako simu, jaribu kaa pangilia maswali ambayo utamuuliza mteja na mwisho wa siku uweze kujua lengo la kuweza kumuuliza swali hili ni lipi. Kama lengo ni kuweza kujua mtu huyu anatumia bidhaa ya nani na kwa sababu gani, weka swali ambalo utafanya yule mtu aweze kujibu, uweze kupata jibu ambalo unalihitaji. Kama lengo ni kuweza kubuild relationship na yule prospect ambao unayo, lakini kwa lengo la kuweza kuwa mteja wako kwa baadaye, ni lazima vile vile uweze kupangilia maswali aweze kumfanya yule mtu aweze kuwa na emotion attachment na wewe kwa kitu ambacho unakifanya. Kwa pangilia maswali yako kabla ya kuweza kumpigia mtu. Usimpigie mtu alafu unaanza kufikiria kwamba nimuulize nini. Hapana. Kaa kwanza, pangilia maswali ya kuweza kumuuliza yule mtu kabla ya kuweza kumpigia. Na ikiwezekana fanya practice. Fanya practice kama uko chumbani kwako, kama uko nyumbani kwako, fanya practice jinsi utakavyompigia mtu simu. Utamuuliza nini? Namna utakavyojitambulisha, utakavyomuuliza maswali, and then kitu gani ambacho kitaendelea baada ya kuweza kumaliza presentation yako. Namba 5, sikiliza vipingamizi vyake kwa umakini. Sasa unaweza kuwa umempigia prospect wako, ukaongea naye, na siku zote kuna vitu kunaita customer experience, kwamba mtu ile experience aliweze kupokea kwenye huduma ambayo anaweza kuipata. Kuna watu ambao wana bad experience katika consumption ya bidhaa au huduma aliweza kupokea kipindi cha nyuma, na kuna wengine ambao wana good experience ya bidhaa au huduma aliweza kupokea kipindi cha nyuma. Sasa bad experience kwa customer huwa inampa ugumu katika kufanya maamuzi ya kuweza kununua bidhaa au huduma mpya.
Sasa ni vizuri wewe kama mfanyabiashara au as a salesperson uweze kusikiliza vipingamizi vizuri vya yule mteja wako na uweze kuelewa namna ya kuweza kuvitackle. Na tunapofanya pre-call presentation, preparation kabla ya kuweza kumpigia prospect wako, ni vizuri vile vile mwenyewe ukuwa na ile idea kwamba huyu mtu utakapofanya presentation namna hii anza kaleta objection za namna gani, na katika zile objection vile vile ziandike pembeni kwamba huyu mtu utakapofanya presentation yangu ataleta objection 1, 2, 3, 4, tamjibuje katika nini, katika hizi objection ambazo atazileta vile vile au pingamizi ambazo atavileta. Yeye jaribu kujua katika position ya mteja wako kwa maswali ambayo utamuuliza, alafu angalia kwamba atakuwa na vipingamizi gani au ataleta visingizio gani au ataleta sababu gani za kutokuchukua huduma au bidhaa yangu. Alafu angalia kwamba katika vipingamizi ambavyo anaweza kavileta natakiwa nimjibuje. Hii itakusaidia vile vile kuweza kuongeza confidence pindi unaposema kuapproach mtu kwenye kumpigia simu na kuweza kufanya presentation. Namba 6, usiyafikirie sana kupita kiasi, tulia na tafuta namna ya kumuondolea wasiwasi wake. Unapompigia mtu simu akaanza kuleta vipingamizi vya kutokuchukua huduma au bidhaa yako, tunasema kwanza kwamba conversation ambayo unakuwa nayo na mteja wako na prospect wako inaweza kudhihirisha kwamba yule prospect ni sahihi au sio sahihi kwako. Sasa endapo katika kozi ambayo utakuwa umefanya kwa prospect wako ukagundua kwamba huyu prospect amequalify kuweza kuwa a right prospect katika kitu ambacho katika huduma ambayo unayo, bidhaa ambayo unayo, na anakuwa na objection, cha kwanza usifikirie sana kupita kiasi, tulia, msikilize, alafu tafuta namna kuweza kumuondolea wasiwasi ambao unamsababisha kuweza kuwa na vipingamizi vya kuchukua huduma au bidhaa uliokuwa nayo. Lakini kama umegundua kwamba yule prospect ambaye umeweza kumapproach ni a wrong prospect, achana naye, usipoteze muda. Kwa sababu kitu ambacho unakifanya ili uweze kumake sales, you have to find a right prospect. Uweze kutafuta prospect ambaye ni sahihi kutokana na kitu ambacho unakiuza. Kwa hiyo ukishagundua kwamba prospect huyu sio sahihi, achana naye kama ana objection au pingamizi. Lakini kama aina ya prospect ambayo utamgundua kama unaona kabisa kwamba huyu anaelekea kununua au huyu vile vile ana ishara kuweza kununua bidhaa au huduma niliyokuwa nayo, tafuta namna ya kuweza kumuondolea wasiwasi wa vipingamizi ambavyo anavyo vya kutokuchukua huduma au bidhaa ambayo unauza. Sasa hapa naomba nikufundishe kitu kimoja kingine cha ziada kwenye kupiga simu. Unajua mara kwanza unapompigia prospect wako simu, hatutegemei kwamba hiyo ni call ya kwanza kuweza kumuuzia mtu. Labda endapo inawezekana mara kwanza ulikutana naye and then ukafanya presentation, japokuwa hata ukutana naye face to face, sio vizuri kusema kwamba uanze kuuza moja kwa moja au ufanye presentation ya kusell moja kwa moja hapo hapo. Utakuwa umeharibu mlolongo kwenye sales process. Kwa cha kwanza unapopigia mtu simu, hebu jitahidi uweze kubuild relationship na yule prospect wako. Fanya tunasema ile introduction kwa kuweza kujiona na yule mtu. Usikimbilie kwamba umempigia ile simu umuuzie moja kwa moja, hapana. Mpigie yule mtu simu, build relationship na yule mtu, au ile conversation yako aim yake kubwa iweze kubase kwenye kutaka kuweza kutengeneza urafiki au mahusiano baina yako wewe na yule prospect wako. Lakini vile vile katika hiyo call yako ya kwanza, jitahidi kuweza kujua uhitaji. Uweze kuangalia kwamba katika huyu prospect ambaye nimempigia simu, je, kweli huyu mtu anaweza akawa ni a right prospect kwa bidhaa au huduma niliyokuwa nayo? Kwa ni lazima, kuna bwana mmoja anasema kwamba your first call is to separate prospect from suspect. Kwa sababu katika biashara what you are finding, call yako ya kwanza unavyompigia mtu as a prospect, we are finding a prospect, a right prospect and not a suspect. Umeona? Kwa tafuta call yako ya kwanza unavyo build relationship, jaribu kuweza kutumia huo muda kuweza kuangalia kwamba huyu prospect ambaye nimempigia simu ni right prospect au wrong prospect. Kama ni wrong prospect, tafuta namna ya kuweza kuachana naye, lakini muda mwingine usimwache kwa kumuonesha kwamba wewe haunifai kwa ambacho nataka kuzifanya. Mwache lakini kwa lengo la kumuonesha kwamba bado unamjali, kwa sababu muda mwingine kuna watu wengine ambao anaweza kuwa ni a wrong prospect kwa sasa hivi, lakini kwa baadaye akawa ni right prospect, kwa sababu shida zinajitokeza na bidhaa yako inaweza ikawa ni msaada kwako kwa baadaye. Kwa hiyo ni call ya kwanza, lakini kwenye second call and third call jaribu kupata information zaidi, alafu ikiwezekana anza ku make presentation kwa yule nani, kwa yule prospect, kwamba ume build relationship, lakini vile vile umeweza kumwangalia kwamba huyu ni right prospect au wrong prospect, ukagundua labda ni right prospect. Okay, baada ya pale katika second call au third call umepata more information, pata more information, lakini vile vile make presentation. Alafu katika fourth and third call and fifth call Jaribu ku make appointment. Kwa sababu kumbuka hapa tunaongelea kwenye mambo ya simu. Baada ya kuweza umepata more information and then you can make presentation kwa yule prospect wako. Kwa sababu more information ninachozungumzia sana sana kwamba umeshamuelewa yule prospect wako, ukaenda uka search more information namna kuweza kufanya ya kufanya approach kwa yule prospect wako, uka make presentation. Kwa sababu presentation yako ita depends na kwamba baada ya kuweza kumuelewa prospect wako, uka search information ambazo unaona kabisa kwamba hizi information nitazi include kwenye presentation yangu. Umesha make presentation, yule prospect labda amekuelewa, lakini unaona kwamba kuna baadhi ya objection ambazo zinajitokeza au kuna wasiwasi ambao unakuta prospect wako nao. Sasa cha msingi kwenye fourth and fifth call, jitahidi sana sana uweze kufanya appointment. Uweze kufanya appointment ambayo inaweza kukusaidia mwisho wa siku kuweza kumuondolea wasiwasi, lakini vile vile ku make sales kwa huduma au bidhaa ambayo unayo. Kwa hivyo ni vitu ambavyo ni muhimu kuweza kuvizingatia katika first call ya pili, ya tatu, ya nne na tano, vitu ambavyo ni vya msingi kuweza kuzingatia na vitakusaidia sana sana katika mauzo kupitia simu. Na imani kwa kitu ambacho tutakuwa tumeelewa katika siku ya leo, na mimi lengo langu kubwa lilikuwa niweze kuelewesha nini ambacho au hatua ambazo unataka kuzifanya pindi unapotaka kuweza kufanya mauzo kupitia simu yako. Mimi naomba niishie hapa kwa siku ya leo, na alikuwa na mimi Coach Lazaro Samwel. See you next time.